Kutoka kwenye maisha yake kwa sababu ya scandals ambazo zilikuwa zinajirudia, scandal every day, alafu public embarrassment. Leo nakuta Mange kapostiki, kesho kile, na ni vitu ambavyo vilikuwa na evidence. So I wanted to protect my brand as a diva, kwa sababu ye brand yake ni kumuoa diva. My brand nilitengeneza kwa kazi, unaelewa? Kwa hiyo yeye ana benefit kiukweli. Hata hiyo waliomchukua huko walimchukua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naye na nakumbuka hata wanampigia, I was there, you understand? Kwa hiyo ame benefit zaidi kuwa ndio hivyo mume wa diva wenyewe wanavyomuita, sababu hata ukiandika jina lake hapa views watakuwa wachache. Ukiandika mume wa diva views tuongee ukweli, si ndio Armando? Huo ndio uhalisia eh. Kwa hiyo mimi kama mimi, I want to protect my brand. Mimi nafanya kazi na wafanya biashara wakubwa na wadogo, naelewa any publicity is a good publicity, lakini kwake ndo ana benefit. Kwangu mimi haikuwa inaniletea picha nzuri. Kwanza nafanya kipindi cha mahusiano, watu wanasema wewe unamshauri nani, wenyewe mahusiano yako yamekushinda, lakini mimi ndo nimeshinda kwenye haya mahusiano kwa sababu sikuamua kukaa kimya kama mwanamke. Nilipaza sauti yangu kwamba huyu jamaa anapiga, huyu jamaa he is an abusive person, na niliongea uhalisia. Na nafikiri ningekuwa mtu mwingine ningevumilia kuwa kwenye ndoa ili kufanya kazi yangu ya kipindi kiende sawa, lakini I would never like kukaa chini kujiumiza eti kwa sababu nafanya kipindi cha mahusiano huku nikiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Wewe mwenyewe umeniona, I'm very beautiful man. Kuna mtu anaweza huko kakaa huko kina Mr. Lua zungu kibao na Swahili na wapi wanataka kunioa, lakini wanaona mbona hatumuelewi. There's a lot of back and forth with this person. So mimi mwenyewe tu ndo niliamua kutoka na nilimwambia I need my divorce, na vile vile amegoma kunipa hizo divorce to this minute, but kama kuna dua basi ifanyike anipe zile divorce. Umeelewa? Kwa sababu siko tayari kurudi kwenye maisha yake wala ya familia yake. I want to protect my brand. I work so hard for my brand kiukweli. Mpaka leo niko hapa DSTV wamenilipa kweli a lot of money. Lakini ningemwendekeza yeye saizi ninavyokuja hapa ningekuwa nimevaa manini yale majuba. You understand? Kuna brand ambayo alikuwa anaitaka ambayo yani I'll never lose myself for a guy kiukweli. Alitaka mimi nivae majuba, nivae hizi hizi wanavaa all the time, and I'm a diva. I love wigs. I want to put my wig on, you understand what I'm saying? I want to look pretty. And to them looking pretty like that, unaonekana mwanamke huna nini wanasema sijui, huna maadili. I am a diva. He married me because nilikuwa diva. I even gave him my conditions kwamba mimi niko hivi. Aka accept kwamba ataenda nazo hizo conditions. Lakini sasa ile kumheshimu nikanaonekana ndo nimerogwa, ndo nimerogwa. Umeona, kumbe wala nilikuwa nataka tu to be the wife kwenye ndoa and I was very faithful. Lakini right now I'm living my own life. You understand? Naishi kwenye apartment yangu. DSTV wamenilipa hela nzuri. I'm gonna get a new car as a diva, you understand? There's a lot of things to do mimi kama mimi na kuendelea kusign deals mbalimbali. So I'm not planning, si plan kabisa kuendelea kuwa naye kwenye maisha. Na kila chenye mwanzo huwa kinakuwaga na mwisho. Na management yangu ya Wasafi tulikuwa na vitu vingi vizuri zaidi, vikubwa zaidi kwa ajili ya kuendelea kubakia Wasafi. So I'm not planning kwenda Crown Media, bado mimi nipo Wasafi na nitakuwepo for a very long time pale, ndo kwanza ndo tunaanza Wasafi. Na vile vile I'm very satisfied with the amount ambao wao wananipatia and the way they wanna treat as a brand. You know, Diamond has been my friend for ages, same as Ali. I'm happy for Ali kuwa na Crown Media, na mi na yeye hatuna matatizo. Kipindi kile ilikuwa ni like a day, ilikuwa siku moja tu tulivutana, but hatuna matatizo. I love Ali, I adore Ali and tunamkaribisha kwenye ulimwengu wa media hasa za utangazaji kama hivi, lakini kwenda Crown no, bado niko Wasafi.
Ila mlizungumza,
Kuna ofa.
alikucheka
Kuna ofa, yeah.
kwa hakufika level yako nyota.
No, not really, lakini unajua ni wanasema ni maamuzi binafsi sana, siwezi kakataa.
Wewe unapenda hela. Sasa yeye hakufika kwenye level unayoitaka ya hela.
Kuna kupenda hela na kuna being loyal. Yeah? So niliamua kuwa being loyal kwa mtu ambaye aliamini tena kwamba naweza kufanya kwa sababu niliacha. You understand? Yeah.
Tunafahamu wewe na Alikiba ulikuwa na urafiki mkubwa zaidi kuliko Diamond. Diamond ilianza baada ya kufanya kazi kwako. Kwa hiyo it means
Tulikuwa na urafiki mkubwa na Diamond first, na nikafanya naye wimbo wa Piga Simu.
Alikiba.
And then Alikiba aka rise up to the fame again. Nikafanya naye kazi tena kama mimi ninavyosema napenda hela. You understand? And later nikarudi tena kwa Diamond. So sasa hivi we good both kwa sababu wote tuko katika kulijenga taifa la Tanzania na kulijenga boma. You understand? Yeah.
Mimi nipo kwa DSTV.